Vibwengo na misukule Uarabuni, najua hujai kusikia hii. Na wanavipa vya chakula, wanawekea tanki la maji pale na makablasha kama hayo. Hizo story unazipata kwenye ukurasa wa Mwanetu Traveler, au sio? Ambapo mimi nilikuwa nimepewa na Perfect Choice, au sio? Sasa jamaa yuko zake site na gari moja la concrete la zege, au sio? Hiyo sehemu ndo anatuonesha sasa kwamba asubuhi yake alikuwa live, akaonesha vibwengo vinakatiza kutoka kwenye mapango mapango fulani pale kati. Maeneo ambayo vibwengo na misukule yanapatikana ni yale yale. Kwa huku utakuta kwenye maeneo ya misitu mikali, majumba yaliyotelekezwa na kablasha hayo. Kule kwa sababu hakuna misitu, basi unakuta kwenye jangwa kama hivi, maeneo ambayo hamna makazi ya watu mengi na vitu kama hivyo. Unajua ile. Kama anavyokueleza ni wamewekea meza, au sio? Chakula kinakuwa pale, tanki la maji liko pale. Jamaa akakuta damdamu, mabaki mabaki ya mchele, takeaways ziko pale. Washikaji wanawaletea hadi misosi ya takeaways, huwezi amini. Kwa hiyo tunajua vibwengo ni kama ndondocha vile au misukule, au sorry, sio misukule. Misukule ni watu waliokufa afu wakatokea kwenye kama vile bado wanaishi, unakutana nayo hapa, ile inakuwa misukule ile, kwamba watu waliowaweka huko wamewashindwa na vitu kama hivyo. Sasa kwa pande zile pale misukule inaweza ikatokana na wale wanaoenda kucheza cheza jangwani na magari yakaanguka na vitu kama hivyo, wakafariki labda hawakuonekana, au watu waliokuja kuchukua miili ya marehemu hawakuita, na zile roho zao pia zikaondoka, roho zikabaki pale zikawa zinahangaika. Sasa zile roho watu wanazitumia kama mtaji kule, wanawatunza, wanaishi nao vyema, kwa sababu wasipokaa nao jirani, wale wakibaki wenyewe wanakuwa wabaya, wanawaingilia kwenye mashughuli yao. Ndio maana wanaishi nao vyema, wanawajali na vitu kama hivyo. Yani vile vile tu, ushajua kama vile mtu yuko hai. Mchizi ametuongeza kwa kusema kwamba wanawajali na kuishi nao majumbani mwao kama ambavyo wanafuga majini, au sio? Kule huku kote hadi nini Ulaya watu wanafuga majini kama kawaida. Kwa wao pia wanafuga majini kama kawaida, ni kama sisi tu. Vibwengo pia siku na washikaji wanakaa navyo huko dukani, wanaita wateja nini kama hivyo. Anakwambia nikishafunga duka sifungui tena mpaka siku ya pili. Amefunga duka mzigo mchache, kufungua mzigo shazi. Mchizi ametusisitizia kwamba kwenye nyumba zao kukuta misukule ni swala la kawaida sana. Kwamba wanakuja kutambika maeneo yao wakija na kanzo zao, au sio, kwenye hayo maeneo ya misukule na kuishi nao vyema. Wale masharifu, mashehe, sijui nani wamewekewa hadi lami inaenda kwa kwao huko kwenye tengefu, kwani wako wenyewe tu, alafu sisi tunashindwa kupeleka barabara ya lami Mafia, wakati Mafia kuna masharifu kule manini manini. Wale jamaa ambapo washikaji walikuwa wanavamia na meli yao wakapiga azana misikiti yote, meli ikageuka, nyie mnajua.